Hujambo na karibu sana katika kituo chako bora kabisa cha matangazo, na huu ni usomaji wa magazeti. Mimi ni Jacqueline Maltin na nalusha matangazo haya leo ni Prosper Rutayuga. Kikubwa kwa application ya TimesMajira na ukoteza kusoma gazeti la Majira bure kabisa, lakini pia utaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 kutembelea tovuti ya M-Paper. Na moja kwa moja nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Na habari kubwa inasema Rais Samia hakuna viongozi wa dini, lakini mpango mkakati wa kukomesha mauaji yaja. Viongozi wa mpito machinga lawamani na madiwani Kilindi wapitisha bajeti ya TARURA. Kwa habari zaidi basi pate nakala yako hii ya Majira, gazeti huru la kila siku. Niamia katika gazeti Uhuru Vijijini, habari kubwa inasema Musoma yageuka kijani, lakini Warioba ataja siri tatu za CCM kuwa chama cha mfano Afrika, na machifu wanao wakemea wanaopiga ushirikiano na serikali. Kwa habari zaidi basi pate nakala yako hii ya Uhuru Vijijini. Jamvi la Habari, habari kubwa inasema asilimia 64 hawajui kusoma kuandika Ngorongoro. Benki ya Dunia yaipongeza Tanzania mapambano ya Uviko 19. Machifu Mara wamjia juu polepole, lakini Rais Mwinyi atumbua vigogo wizara tatu. Kwa habari zaidi basi pate nakala yako hii ya Jamvi la Habari. Nimea katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Samia ataja vipaumbele vinne kwa sekta binafsi. Kikwete ampongeza uimara kuongoza nchi. Habari ipo katika ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi atumbua mabosi watano, lakini sheria kurekebishwa kudhibiti ugaidi fedha maharamu. Habari pia ipo katika ukurasa wa 17. Viongozi wa dini walaani ongezeko mauaji, ukurasa wa ndani. Na serikali yaeleza njia mbadala ya kusambaza umeme, ukurasa wa 8 katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nipashe mwanga wa jamii, Kikwete atoa neno utendaji wa Samia. CCM yaweka mtegoni vigogo wa halmashauri, ya shangaa kilomita 5 kujengwa miaka 5. Habari ipo katika ukurasa wa pili. Naibu spika kujulikana Februari 11. Basi kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Nipashe mwanga wa jamii. Mwananchi Tanzania, ukatili wazazi na mwanachuo aliyeuawa wafunguka. Habari ipo katika ukurasa wa 6. Mambo magumu kesi ya Sabaya, lakini gari lenye namba ya serikali la naswa, mchakato wa mrithi wa Tulia huo, na mbinu sahihi kulinda figo kuwa salama. Basi kwa habari zaidi pate nakala yako hii ya Mwananchi Tanzania. Na katika kurasa za michezo na burudani, niendelee na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tanzanite Queens dimbani leo Ethiopia, Yanga waiandalia dozi Mbeya City. Kwa habari zaidi basi pate nakala yako hii ya Majira, gazeti huru la kila siku. Uhuru Vijijini katika kurasa za michezo na burudani. Chama kuikosa Asek Mimosas kumradhi, na Bangala Adjuma na Diarra hao. Tanzanite yaahidi soka TBS kuwa kuyua Ethiopia. Kwa habari zaidi basi pate nakala yako hii ya Uhuru Vijijini. Jamvi la Habari, habari kubwa inasema mkataba wa Morrison waanza kumeguka. Simba Azam FC wanaotaka ubingwa wa kombe la FA. Kwa habari zaidi basi pate nakala yako hii ya Jamvi la Habari. Niame katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na habari kubwa inasema ligi kuu bara 10 bora Afrika, Tanzanite mtihani muhimu kwa Ethiopia. Basi pate nakala yako hii ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nipashe mwanga wa jamii, habari iliyopewa kipaumbele hapa nasema Yanga yaitisha Mbeya City FC, lakini Tanzanite katika mtihani Ethiopia. Kwa habari zaidi basi pate nakala yako hii ya Nipashe mwanga wa jamii. Katika kurasa za michezo na burudani, malize na gazeti Mwanasport katika hiyo michezo na burudani. Anzeni kuhesabu sasa penalti ya utata ya Yua Prisons, ASEC wapagawa kuwapigwa stop na CAF, lakini Diarra tua kibabe, Nabi achekelea toa ya moyoni. Kwa habari zaidi basi pate nakala yako hii ya Mwanasport katika ya michezo na burudani. Na hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Kama unatumia simu ya Android basi unaweza kupakua application ya TimesMajira na ukaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa. Lakini pia utaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 kutembelea tovuti ya M-Paper. Kwa habari na matukio mbalimbali basi tembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga, na nikutakia siku njema.